A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuwaumba wanadamu wala majini isipokuwa wamwabudu. Ndugu yangu, fikiria mtu akiwa mfano anatoka Zanzibar anaelekea Paris, akifika kule anafikia katika hoteli, alafu katika hoteli ile akishakufika anajiuliza, mimi hapa nimekuja kufanya nini? Bila shaka mtu huyu atakuwa anajua akaendea kufanya nini kule, ima atakuwa ameendea biashara au ameendea kitu chochote ambacho alikichokiendea. Na tuchukulie mfano mwingine ambaye ng'ombe huyu kalala, halafu watu wakaja mfano wakamchukua wakamtia ndani ya polo, wakamtia ndani ya boti, wakamsafirisha mpaka Dar es Salaam. Kufika kule alafu wakamtafutia basi ambalo linaelekea mfano linaelekea Kenya. Ng'ombe yule akishtuka anajikuta yumo ndani ya basi, anasikia konda anatangaza vituo. Je, ng'ombe yule swali la mwanzo atakalojiuliza atajiuliza swali gani? Bila shaka ndugu yangu, ng'ombe huyu hatojiuliza, bali atasubiri gari ifike mwisho ili watu wakiambiwa washuke naye ashuke, na wala hatojiuliza yeye nini nilichofanya, yani kilichotokea mpaka kafika pale, hatojiuliza, isipokuwa kubwa atatafuta chakula chake ili aendelee kuishi. Basi ndugu yangu, usije ukawa kama mnyama, unatakiwa ufikirie, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika dunia hii kwa ajili ya kumwabudu. Hajatuumba katika dunia hii kwa ajili ya kula na kutafuta mambo ya dunia, bali ametuumba tuje tumwabudu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir ni'mal maula wa ni'man nasir.